Mheshimiwa tukae. Katibu.
Hati za kuwasilisha mezani.
Hati za kuwasilisha mezani. Waziri wa Fedha na Mipango. Kwa niaba yake Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Hamad Chande.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kuweka mezani maelezo ya Waziri wa Fedha na Mipango kuhusu muswada wa sheria ya fedha wa mwaka 2022, The Finance Bill 2022. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Bajeti. Kwa niaba yake Mheshimiwa Abbas Gulam Talimba.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati ya bajeti na kwa mujibu wa kanuni ya 43 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020, naomba kuwasilisha mezani maoni ya kamati ya kudumu ya bajeti ya kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti kuhusu mswada wa sheria ya fedha wa mwaka 2022, The Finance Bill 2022. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Katibu.
Maswali.
Maswali waheshimiwa Bunge, tutaanza na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Na Ujenzi na Uchukuzi, ninapenda kujibu swali la Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara ya Utegi Kirongwe yenye urefu wa kilomita 48 inaendelea kufanyiwa upembuzi yakinifu na usanifu wa kina. Kazi hii inatarajiwa kukamilika mwezi Agosti mwaka 2022. Baada ya usanifu kukamilika na gharama za ujenzi kujulikana, serikali itatafuta fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi. Asante.
Esther Nicholas Matiko, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, majibu ya serikali kwa kweli yanasikitisha. Barabara hii ni ahadi tangu awamu ya tatu ya hayati Mkapa. Sasa maswali yangu mawili ya nyongeza. Tuna barabara ya kiusalama ambayo iko jimbo la Tarime vijijini, inaanzia jimbo la Rorya inapita Susuni, Mwema, Sirari, Mbogi, Gwitio mpaka Nyanungu. Barabara hii imekuwa ikiahidiwa itajengwa kwa kiwango cha lami mpaka leo. Ni lini sasa barabara hii itaenda kujengwa kiwango cha lami ili kuweza kuimarisha usalama pale mpakani? Swali la pili, kuna barabara ya kuanzia Kowaki, kuanzia Utegi inapita Kowaki kwenda Kinesi. Ni barabara pia ambayo imeahidiwa toka awamu ya 4, lakini mpaka leo haijajengwa. Na barabara hii ni muhimu sana kwa uchumi, ukizingatia kule tunaziwa tunavua samaki na mazao mengine. Ni lini barabara hii itaenda kujengwa kiwango cha lami ili kuweza kuchechemua uchumi katika jimbo la Rorya na mkoa wa Mara kwa ujumla?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara aliyoitaja ya ulinzi ambayo inaanzia hapa Kirongwe kupita Mriba hadi Kegongo ni barabara ya ulinzi kati ya Tanzania na mpaka wa Kenya. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kwa sasa serikali inahakikisha kwamba barabara hii inapitika muda wote wa mwaka. Kwa hiyo imetengewa fedha kuhakikisha kwamba inatengenezwa kwa kiwango cha changarawe ili iweze kupitika kuimarisha ulinzi. Lakini barabara aliyotaja ya Kowaki kwenda Kinesi tunajua inaunganisha Kowaki na bandari, na ni kweli ni barabara ya uchumi sana kwa mkoa wa Mara na hasa kwa jimbo la Rorya. Na tunachofanya sasa hivi pia ni kuhakikisha kwamba tunatenga fedha, na akiangalia kwenye bajeti ya mwaka huu tumetenga fedha za kutosha kuhakikisha kwamba tunaitengeneza iweze kupitika.